Naam, na baada ya taarifa hiyo tuelekee tukafahamishwe mengi na ndugu yangu Martin Kosgei kwamba serikali ya kaunti ya Kericho imeanza mpango wa kupima abiria wote wanaoingia au kutoka katika kaunti ya Kericho. Kumbuka hii ni hatua nzuri hususan baada ya rais kutoa yale maagizo baadhi ya kaunti kama vile Kwale, Mombasa, Kilifi na Nairobi kwamba watu wasitoke ama wasiingie, lakini kaunti hiyo haimo miongoni mwa kaunti zilizopewa maagizo hayo, lakini kuchukua hatua hiyo ni busara sana ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya COVID-19. Hebu tufahamishe mengi, ni kitu gani kimechangia zaidi wao kuchukua hatua hiyo ya kimsingi?
Naam, shukran sana Rashid Abdalla. Kwa kweli ni kwamba katika kaunti ya Kericho hakuna kisa cha ugonjwa wa virusi vya COVID-19 ambayo imeweza kutokea kutoka kaunti ya Kericho, na ni hatua ambayo maafisa wa afya kwa sasa wamechukua hatua kwamba kuhakikisha kwamba pale mpakani hakuna yeyote ambaye huenda akaingia na zile virusi, na hatua ambayo wameweza kuchukua tangia mwendo wa asubuhi saa 2 katika mipaka ya hapa kaunti ya Kericho inayounganisha kaunti ya Nakuru kwa sasa wako katika maeneo ya Londiani Junction. Londiani Junction ni sehemu ambayo inakutanisha kaunti ya Kericho, kaunti ya Nakuru na vilevile wale ambao wanasafiri kuelekea kaunti ya Uasin Gishu. Na hivyo basi kwa sasa ni kwamba wale maafisa wa afya tayari washakita kambi maeneo haya ili kuweza kupima idadi ya joto mwilini kwa wale ambao wanaingia na kutoka hapa katika kaunti ya Kericho, kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye ako na joto mwilini isiyozidi zaidi ya 38. Na zoezi hilo inaendelea pia kwa sasa maeneo ya Kipsitet katika mpakani wa Muhoroni hapa katika kaunti ya Kericho inaunganisha kaunti ya Kericho na Kisumu. Maafisa wa afya tayari wako pale mpakani wa Muhoroni na Kipsitet. Pia wako katika maeneo ya Sondu ambayo inaunganisha pia kaunti ya Kisumu. Na hivyo basi zoezi kama hilo pia bado inaendelea, watu wanaendelea kupimwa joto mwilini. Pia maeneo ya Roret ambayo inakutanisha kaunti ya Nyamira na kaunti ya Kericho. Tayari nimeona wale wa abiria ambao walikuwa wanasafiri wanasema kwamba wale maafisa wa afya wanaendelea kupima ugonjwa wa corona. Si corona, wanasema kwamba wanapima hali ya joto mwilini, na zoezi hilo inaendelea katika maeneo ya Roret inayokutanisha maeneo ya Nyamira na hapa kaunti ya Kericho. Pia tumeweza kutazama katika maeneo ya Daraja Sita kuhakikisha kwamba Daraja Sita ni katika mpakani wa Kericho na Bomet. Na hivyo basi maafisa wa afya wameungana na wale wa kaunti ya Bomet ya kuhakikisha kwamba wameweza kupima wale abiria ambao wanasafiri katika barabara kuu ya Kisii kuelekea Kericho hapa, kuhakikisha kwamba pale mpakani hakuna yeyote ambaye anaingia katika kaunti ya Kericho akiwa na dalili ya ugonjwa wa COVID-19. Bila shaka pia katika kaunti ya Bomet ni zoezi ambayo imekuwa ikiendelea, maafisa wa afya wakihakikisha kwamba pale mpakani Sotik zoezi hilo pia linaendelea na maeneo ya Mulot inayokutanisha kaunti ya Narok na kaunti ya Bomet. Hebu tumsikie waziri mkuu wa afya Zedi Chumo akizungumzia swala hilo nzima ya kupima wale abiria ambao wanasafiri pale barabarani.
This exercise is aimed at identifying those passengers that could be having fever, which is an indication that they could be having some illness. So far we have managed to screen around 150 passengers, and we are conducting this exercise with the support of our county commissioners representation, that is the police officers. As you can see here, we have police officers who are assisting us to enforce this. So when a vehicle approaches, we are making sure that there is that safe distance between our clients and ourselves. Because as we do this exercise, we want to guarantee the safety of our staff. At the same time, also, we want to check the temperature of our clients.
Tutakuwa tukifuatilia na kuweza kuwajuza watazamaji wetu hasa ni yapi yanajiri kutoka maeneo haya. Ni hayo tu kwa sasa Rashid, lakini kwa sasa tunaendelea kuwafahamisha wale watazamaji kwamba ni lazima watu wanawe mikono, lazima watu wasiguze mdomo, uso ili kuweza kuzuia virusi vya korona kutoenea katika maeneo haya. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Naam, shukran sana.
Martin Kosgei kwa taarifa hiyo, kwa kutufahamisha mengi kuhusiana na mikakati. Kitu kinachotia moyo na kinachotupa mafunzo ni kwamba ni kaunti ambayo haijapata hata maambukizi, mtu mmoja kuwa na maambukizi, lakini tayari ukiangalia jitihada wanazochukua inaonyesha wazi kwamba wanajali sana maslahi na afya ya kila mtu katika kaunti ile. Lakini kule ambako kumepatikana maambukizi, je, wewe kama Mkenya unajali maslahi yako, unafuata yale maagizo, wewe hauchangii kwa kutoa nafasi kwa kupatikana kwa maambukizi katika kaunti yako? Nafikiri ni swala zuri tukijiuliza ili tuwe macho zaidi.